Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu marafiki zetu. Sasa hivi mimi nipo Tanzania, ni miongoni mwa nchi zinazoongea lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili hapa ni lugha mama, na siku hizi ni siku za kufunga Ramadhani. Natumia fursa ili kutoa fursa nzuri kuongea na rafiki yangu mpendwa ni Bakri. Namkaribisha sana rafiki yangu, karibu ndugu yangu.
Asante sana kaka Muhammad Yusri. Alhamdulillah, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hili mkoa wetu wa Dar es Salaam, mkoa wa kibiashara katika mji wa Tanzania, katika nchi ya Tanzania.
Alhamdulillah.
Na kipindi hiki tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo katika hali ya joto kali.
Aha, ndo kweli joto kali sana.
Joto ni nyingi sana, lakini alhamdulillah leo tuko katika Ramadhani ya nane, tunaendelea nayo somo Ramadhani inshallah.
Aha, alhamdulillah. Tunamshukuru Mola na nataka kutumia fursa hii kwa sababu Bakri mama yake ni Misri na alitembea Misri mara nyingi, ni nadhani mara tisa.
Alhamdulillah mara tisa inshallah.
Aha, kwa hivi ametembea Misri wakati wa kufunga Ramadhani. Kwa hivi nataka kujua tofauti kati ya kufunga Ramadhani hapa Tanzania na pale Misri. Unaonaje tofauti gani?
Utofauti upo mkubwa sana kwa sababu Misri ni nchi yenye Waislamu wengi, ni nchi ambayo ina watu ambao wamechangamka sana, wanaipenda dini ya Kiislamu. Alhamdulillah, Dar es Salaam pia nchi nzuri, nchi na watu wakarimu, lakini unaponiambia tofauti ya Ramadhani ya Misri na hapa kuna tofauti. Kule Ramadhani inachangamka sana, kuna vyakula vingi, hakuna tabu ya vyakula. Unapokuwa umefunga unakuwa hufikirii kwamba mimi leo nitafutari wapi, unaingia tu sehemu unakuta futari.
Haya, kuna pia tofauti au sijui kama kuna hapa yule msaharati, yule mtu anapiga ngoma na anasema amka Muhammad, amka kula daku nini. Kuna hapa yule msaharati?
Hapa ipo. Zamani walikuwa wanapiga kuanzia saa baada ya watu wakishakula futari, wakishamaliza kuswali Isha na tarawehi wanalala. Ile ngoma inapiga usiku saa 6 mpaka saa 7, saa 8, saa 9 za usiku, wanaita kula daku.
Aha.
Hapa wanakuwa wanaimba ni kula kula da, kula kula da, daku kula.
Na anataja majina ya watu.
Na wanataja pia majina ya watu, kama yeye ni mwenyeji wa pale anataja majina ya watu, kama labda mwenyeji wa Msasani, mwenyeji wa Kariakoo, Muhammad unakaa Kariakoo.
Aha. Anamfahamu yani.
Ewe ndugu yangu Muhammad, amka uje kula daku.
Aha.
Wanaimba vitu kama hivyo.
Mwamsha Daku ni mojawapo ya picha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inayohusiana sana na mila za kitamaduni za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeye huanza safari yake kabla ya kufunga kwa masaa 2 ili kuamsha wakazi kwa biga nguma na maneno yake mazuri.
Na miongoni ya misemo maarufu ya Mwamsha Daku ni "Isha ya naim wahid daim."
Hupanga maneno haya kwa kutumia mapigo ya kisanii anayoelekeza kwenye ngoma yake. Mwamsha Daku hachukui pesa. Hii ni njia ya kudhihirisha utamaduni wa Misri, sio zaidi.
Mwamsha Daku anajua wakazi wa maeneo anayezunguka. Kwa hivyo aliwahimiza watoto kwa kula daku kupitia kuwaita majina yao, jambo ambalo lilionekana kuleta furaha kwa watoto na watu wazima pia.
Na mtu wa kwanza anayetumika njia hii inarudia njia Fatimia kwa Antaba ibn Ishaq.
Je, unajua mtu wa kwanza aliyetumika njia hii ni nani? Andika chini ya video na tunajibu karibu.
Kule Misri tunatayarisha ili meza kwenye barabara kuna ili tunaita hivi kama Maidatu Rahman.
Futari ni nyingi, ndio.
Kuna kama hivyo hapa Dar es Salaam?
Dar es Salaam kwa sasa hivi hakuna hiyo, hakuna. Miaka ya nyuma kidogo watu walikuwa na futari kwenye mabaraza, wanatandika mikeka, wanaweka futari, mtu ukipita unaweza ukaitwa. Lakini sana majirani wakiitana kufutari. Sasa hivi misikitini, wakati wa adhana ya magharibi, ukiwa katika karibu na msikiti, pengine kuna mtu ameweka tende, amenunua kalimati kidogo, wanagawa vyakula, lakini si desturi kama Misri.
Aha, lakini wanagawa vyakula wakati wa baada ya swala ya magharibi, sio?
Baada ya swala magharibi.
Aha.
Naam.
Aha, haya. Na unakumbuka vyakula vya Kimisri?
Nakumbuka vyakula vya Kimisri, vyakula vingi sana.
Unakumbuka mahshi?
Mahshi nakumbuka.
Na mulukhia?
Molokhia.
Aha. Haya, Watanzania wanapenda kupika nini wakati wa kutayarisha vyakula vya futari ya hapa Tanzania?
Watanzania futari mara nyingi sana, futari kuu au futari mama ni mihogo. Mihogo ya nazi, ndizi za nazi.
Na ndizi kwenye mchuzi.
Ndizi Nafikiri leo tumekula pale, umeona.
Ni tamu sana. Ndio.
Na wakati mwingine viazi vya mchuzi na njugu mawe.
Njugu mawe ndio.
Unajua njugu mawe?
Ndio.
Vipopoo, vibibi, yani kachori, kalimati, sambusa, katlesi, Ndio futari za Tanzania, magimbi.
Kachori, Kalimati, sambusa, aha.
Habari, mambo vipi jamani? Sasa tuko pamoja mkoa wa Cairo tutazama meza za Mwenye Rehema. Na meza za Mwenye Rehema ni kitu kilichofanywa kwa jitihada za kibinadamu ili kuwasaidia watu wa maskini. Na sasa baada ya bei za vyakula na vinywaji zilipanda, watu wote si watajiri tu wametengeneza meza hizo.
Matukio haya hufanyika katika nchi nyingi za Kiislamu au hata zisizo Kiislamu, lengo likiwa ni kupunguza mzigo wa kufunga kwa maskini, wahitaji na watu wengine wanaopita njiani.
Meza za Mwenye Rehema za Ramadhani huwa na vyakula mbalimbali ikiwa ni pamoja na sahani za kitamaduni na vitafunio vitamu. Hupikwa na upendo na umakini.
Watu hakusanyika pamoja kwenye meza hizi za vyakula kwa roho ya umoja na mshikamano na kubadilisha mazungumzo na tabasamu na hisi furaha na kushirikiana hii na wengine.
Meza za Mwenye Rehema za Ramadhani hutoa fursa kwa wajitolea kutoa msaada na huduma kwa jamii na kuimarisha ushirikiano na upendo baina ya watu, na hii ni juhudi kubwa zinazoonyesha ukarimu.
Meza za Ramadhani zinajulikana kwa utofauti na utajiri wake. Vyakula vinatofautiana kutoka familia moja hadi nyingine.
Hivyo tutajua pamoja vyakula vya Ramadhani vya familia za Kimisri. Na kutoka vyakula mashuhuri ni mchicha wa majani ya zabibu, kabichi na mboga mchanganyiko, na pia makaroni ya bashamel, kufta na kuku choma, molokhia na mwishoni fata ya nyama.
Kwa kawaida familia wanatoa vitafunio vya Ramadhani baada ya kufungwa, hasa wakati kualika wageni kama vile ataif, kunafa, balah sham, ashtuta.
Pia kutoka vinywaji vya Ramadhani kama arqsus, khushaf, kharub, matindi na maziwa.
Ukipenda aina fulani ya chakula au kinywaji kilichotajwa au la, tuambie katika maoni aina gani ya chakula au kinywaji unaipenda.
Haya, na sisi nyumbani baada ya kula futari, vijana wanapenda sana kucheza mpira wa miguu.
Ndio.
Wanaenda kwenye makundi na wanashindana hadi kupata tuzo mwishoni mwa Ramadhani. Hapa kuna pia michezo ya mpira wa miguu.
Hapa ipo Ipo mchezo wa mpira wa miguu unaitwa Ramadhan Cup, mashindano hayo ya mshindi anakuwa anapewa pesa, anapewa zawadi nyingi. Yapo, na sasa hivi tukitoka hapa, kama utakuwa na nafasi, unaweza tukaenda kutembelea.
Misri ni mojawapo ya nchi za kwanza zinazokujali kwa ulimwengu wa drama, kwani ilianza kufikiri katika fani na drama tangu mwaka 1960.
Hata imekuwa sehemu muhimu katika mila ya Ramadhani. Hii ilishinda kupendeza kwa watazamaji wengi. Kwa hivyo wakurugenzi na wazalishaji walitumia fursa hii ili kuendesha matangazo mengi.
Mfululizo ya televisheni ilianza kutangazwa kwa vipindi 30 na kila siku kinaonyesha kipindi kimoja.
Kuna aina mbalimbali kutoka drama za televisheni katika mwezi wa Ramadhani. Yaani kuna vipindi vya drama kwa watoto kama Bugi na Tamtam na Bakar, dini kama Imam Shafi'i,
na drama kama Layali Hilmiya na Tariki. Vichekesho kama Alkabir Awi. Mfululizo huu umeonyeshwa sehemu 7 na sasa unatangaza msimu wa 8.
Na kuna pia programu ya mizaha yenye mashuhuri sana. Programu hiyo inatolewa na Ramzi Jalal na watu wa Misri wote wanaitazama programu hiyo wakati wa kufungwa المغرب.
Jambo linalothibitisha uhusiano wetu kati ya Misri na Afrika Mashariki ni kwamba mfululizo wa Al-Azhar ulioonyeshwa Ramadhani 2023 na Ulipiga picha nchini Kenya.
Mnamo mwaka huu huu katika mfululizo ya Alkatiba 101 ilionyeshwa sehemu ndogo inayoonekana mwigizaji Asser Yasin akizungumza kwa lugha ya Kiswahili.
Mwishoni, usiruhusu mifululizo hii kuchukua wakati wako, na kumbuka, Ramadhani ni nafasi, kwa hivyo tumia kwa namna mwafaka.
Kule Misri ukipita kwenye barabara wakati wa mwezi wa Ramadhani unaona watu wanaweka mapambo ya nini ya Ramadhani na wanaweka fanusi, na kuna kwenye mapambano haya ni michoro ya michoro ya Ramadhani, na pia wanagawanya fanusi.
Ramadhani, ndio.
Aha, hapa tofauti
Ndio. Hapa tofauti, hapa mara nyingi mapambo inakuwa kipindi ambacho kwenye sherehe za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
alayhi salatu wassalam.
kuzaliwa kwake, unakuta mji unapambwa, mji wa Dar es Salaam. Lakini kwenye Ramadhani mapambo si sana, ila baadhi tu ya sehemu chache za mijini kama Kariakoo, sehemu chache sana, na kwenye misikiti michache ndio wanakuwa na mapambo.
Kama aha.
Lakini mara nyingi Ramadhani kwa Dar es Salaam wanakuwa wanafanya matayarisho pia kuzing'arisha nyumba zao kwa ajili ya Eid.
Nchini Misri, mwezi wa Ramadhani inakuja na kuweka mapambo yanayopamba nyumba, mitaa na misikiti kutoka Cairo hadi Aswan, kwani watu washirikiana pamoja ili kusherehekea mwezi mtukufu huu.
Wakati wa Ramadhani mahali zinapambwa na mapambo, nyumba zinapambwa na taa nzuri na vitambaa vya rangi ili kuonyesha umuhimu wa mwezi.
Misikiti pia hupamba vizuri, wakaribisho waabudu kuomba sala na kutafakari. Kupitia mapambo haya, watu wa Misri wanazungumzia upendo wao kuhusu mwezi huu mtukufu.
Ramadhani nchini Misri si wakati tu wa kufunga na kusali, lakini pia ni wakati wa uhunda wa umoja na imani na upendo.
Haya, wewe ulitembea Misri sana na nadhani wewe umetembea Almuiz, barabara ya Almuiz na eneo la Al-Hussein.
Ndio.
Aha, unalikumbuka wakati wa Ramadhani unaona watu wanatembea aha, sana kabla
Nalikumbuka vizuri sana. Wallah. Watu ni wengi sana, pamechangamka sana. Unaweza ukasema ni kama kipindi cha haji Maka, wengine wanaingia, wengine wanatoka.
ndio.
Ni pazuri sana, panafurahisha kwa kweli.
Aha. Unahisi ukipita kwenye eneo la Almuiz unahisi inafanana nini katika Tanzania?
Eneo la Muaizi kwa Tanzania sina pahala pa kufananisha napo, pale pamechangamka, ni sehemu ya peke yake.
Aha. Lakini nikipita Zanzibar nahisi Zanzibar ni ili kama eneo la Almuiz.
Lakini
Aha, ghorofa na ili milango na ili vichochoro vya kupita
Zanzibar Zanzibar kama Forodhani pale pamechangamka sana sana sana, kwa sababu ni Zanzibar ni wengi wao ni Waislamu, asilimia zaidi ya 97 98 Waislamu, kama vile kwa East Africa na Mombasa.
kama foro. Aha. Zaidi ya 90. Aha, ndio.
Mombasa ipo Kenya, na hapo ukipata bahati ya kutembelea kipindi hicho utasema labda uko Misri.
Ndio.
Furaha, watu wanatembea usiku, mataa yameng'arishwa, mafashfashi. Alhamdulillah. Lakini Dar es Salaam bado, ila tutafika huko inshallah.
Aha, inshallah. Tunataka kutoa wito kwa wanafunzi wetu wanaojitahidi kusoma lugha ya Kiswahili nchini Misri ili kuja hapa Tanzania na kupata faida ya kutembea Tanzania.
Ndio.
Tanzania ni pazuri sana sana sana, na watu hapa ni wema kabisa na wanawakaribisha wageni. Mimi nipo hapa yani, nahisi utulivu sana, bado nahisi mimi bado nipo Misri kwa kweli. Tanzania pazuri, watu wema kabisa, na pia ili kufanya mazoezi zaidi ya lugha ya Kiswahili, na wewe pia lazima kusafiri Misri. Nahisi mara yako ya mwisho ni ya zamani sana.
2017.
Ni miaka zaidi ya 6. Aha.
2017 nilikuja Misri nikakaa wiki mbili pale.
Haya, nakushukuru sana ndugu yangu na asanteni sana wanafunzi wetu, na Mungu akipenda tutaonana tena katika video nyingine.
Inshallah.
Kwaherini.
Karibuni Tanzania, nchi nzuri kama alivyosema kaka Muhammad Yusri, nchi yenye watu wenye upendo, nchi Watu wake wanafanana na Wamisri, wakarimu sana.
Aha.
Kwa hiyo mkipata wasa wa kutembelea, kusafiri, mnaita sijui rehla.
Rihla.
Tanzania nchi nzuri sana, mtaifurahia Tanzania. Tuna viongozi wazuri, tuna watu wenye upendo. Mama Samia, Madam President Mama Samia,
Mama Samia. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Aha. Haya, asante sana ndugu yangu, tuko pamoja na tutaonana tena. Kwaherini.
اللمة دي ساعة محتاجة سماعة، ساعة نرقص يا جماعة مع ناس بنحبهم. دي ساعة اللمة دي ساعة محتاجة سماعة، ساعة رايقة يا جماعة وهنفضل جنبهم.